Nao vijana wanaojihusisha na uhifadhi wa mazingira katika kaunti ya Kwale wameanzisha mikakati ya uundaji wa sera na sheria zitakazotoa mwelekeo wa kutunza bahari na misitu. Wakizungumza katika fuo za Diani wakati wa hamasa kuhusu uchafuzi wa bahari kupitia plastiki, vijana hao wamesema uundaji wa sera na sheria hizo unafaa kuhusisha jamii iliyo kwenye maeneo yanayoathirika na uchafuzi wa mazingira. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi mazingira hususan bahari umefanya vijana sasa kujitokeza na kutoa hamasa ya jinsi ya kukabili tatizo hili. Vijana katika kaunti ya Kwale wakitaka jamii iliyo karibu na bahari kuhakikisha hakuna uchafuzi kiholela.
Mara nyingi sana bahari huwa tunaichafua sisi wenyewe, na ni vizuri pia kama tunaichafua tuisafishe. Ile inaleta uhamasisho kwa watu, wanapunguza kuchafua bahari, na sisi tunapendelea kuwa jamii ambazo ziko baharini, wanafanya biashara baharini, wao wawe kwenye kipaumbele cha kuhakikisha kuwa usafi wa bahari unatunzwa, kwa sababu wao uharibifu wote wa bahari unawadhuru wao moja kwa moja.
Ni jukumu letu sasa kujiunga pamoja na kuangalia kuhakikisha kuwa uchafu hizi tumezikusanya kwa njia ambayo ni bora zaidi, na tunahitaji kuwa na more sustainable solutions ambazo tunaweza tukaziweka na mikakati ambazo zitadumu ili tuhakikishe kuwa uchafu umetoka kwenye mazingira.
Vijana wa Diani Youth Beach Cleaning na wale wa bunge la vijana la Kwale wakitaka jamii inayoathirika na uchafuzi wa mazingira kuhusishwa moja kwa moja katika uundaji wa sera na sheria zitakazodhibiti utunzaji mazingira. Wakisema wameweka mikakati ya kushirikiana na bunge la kaunti ya Kwale ili kufanikisha uundaji wa sera hizo.
Na kuhusishwa kwao kwenye SDG Climate Action si kwa kuhusishwa tu kwenye mikutano kidogo kidogo, lakini wanafaa wahusishwe kwenye kutunga sheria, kwa sababu wao ndio wanazitumia hizo sheria. So wasipowekwa kwenye meza ya kutunga sheria inakuwa si vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho tuna advocate.
The policy currently we are advocating for is the youth policy. We want to work very closely with the county assembly ambayo kwa sasa tunajaribu sana kutengeneza uwiano wetu, na katika kupangilia policy hiyo ya vijana there is a component ambayo inahusiana na masuala mazima na environment, na if everything goes well ni kuwa tutakuwa na sisi tumekuwa part katika hiyo policy nzima ya mazingira.
Plastiki zinazotupwa kiholela zikisemekana kuwa malighafi inayoweza kutengeneza bidhaa muhimu za kudumu.
Hiyo ndio lengo letu la Kwale Recycling Center, kugeuza hizi taka na tukazitumia katika masuala ya ujenzi. Tayari tunafahamu kuwa plastiki zinaweza zikadumu kwa mazingira hadi miaka 400, na kwa hivyo tukizibadilisha na kuzirecycle ili tuwe na building construction material, inamaanisha kuwa tutakuwa na mijengo na infrastructure ambayo itakuwa inadumu zaidi kuliko zile ambazo tunazo kwa sasa.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.